Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sai. Nataka heshima kwako kama vile Mariamu, niwe mtumishi wako safi na mtakatifu. Mungu wangu, Mungu wangu, nionyeshe sahai. Mungu wangu, Mungu wangu, nibariki sahai. Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sahai. Mungu awabariki wapendwa popote mlipo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa mara nyingine tena kuiona siku ya leo. Si kulingana na kile tulichokiishi, si kulingana na mapenzi yetu, si kulingana na maisha yetu, lakini ni kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatujaokolewa kwa sababu tulijituma, hatujaokolewa kwa sababu tulistahili, hatukuokolewa kwa sababu tulikuwa matajiri, hatukuokolewa kwa sababu tuliomba kuokolewa, lakini ndivyo mapenzi ya Mungu yalivyopenda, ili mimi na wewe leo tuwe wazima na kufurahia wokovu wetu. Mungu akubariki sana kwa sababu leo ungepita usingeacha chochote katika maisha yako. Mungu akubariki sana kwa sababu leo ungekutwa umekufa, lakini wewe ni mzima leo. Hujatoa chochote, hujalipa chochote, lakini imempasa Mungu akufanyie wema ili wewe ufurahie maisha yako leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wetu ainuliwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe milele na milele. Bwana awabariki sana. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Unapokutana na sisi kwa njia hii, unatakiwa upoteze hata dakika angalau 3, 2 ama 1 kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu. Haya sio maneno yetu, bali ni maneno ya Mungu. Ingekuwa ni sisi tungeshatupilia mbali. Ingekuwa ni sisi tungeshachoka kwa sababu tuna vitu vingi vya kufanya. Lakini kwa sababu kuna sauti, kwa sababu kuna kitu ndani yetu, basi tunalazimika kufanya ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Barikiwa popote ulipo. Mungu akubariki kwa sababu umekutana na sauti yake tena. Mungu akubariki kwa sababu una bahati. Mungu akubariki kwa sababu unatarajia kuona baraka zako. Mungu akubariki kwa sababu wewe umevumilia. Mungu akubariki kwa sababu wewe una imani. Mungu akubariki kwa sababu wewe ni mwana wake ama binti yake. Haleluya. Karibuni sana katika kipindi. Kabla ya kuanza kabisa, naomba tusome katika Zaburi ya 118 mstari wa 17. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Zaburi ya 118 mstari wa 17 inasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Tumwombe Mungu. Tunakuomba Mungu wetu uliye juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, wewe unaishi Baba, Wewe ni mwamba wa vizazi, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Ubarikiwe jina lako, maana wewe wastahili. Baba, tunakuja mbele zako tukiwa kama wana wako, tukiwa wadhaifu, tunaamini hatuwezi chochote. Tunaomba ututie nguvu Baba, ukiturehemu, ukituweka chini ya damu yako, ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Nalileta neno mikononi mwako, libariki Baba, ili linapoingia mioyo ya wana wako, ili linapoingia mioyo ya binti zako, liwe ni neno lako, liwe ni neno ambalo halijachanganywa na mawazo, liwe ni neno ambalo halijachanganywa na hisia. Tunaomba neno, Roho wako Mtakatifu afanye kazi Baba, alisafishe neno hilo liweze kuzaa matunda ndani ya wana wako na binti zako. Wapelekee walengwa, nitumie kama chombo. Mimi siwezi kuokoa, lakini wokovu na wewe mwenyewe Baba. Sisi tunatenda kazi ambayo unaifanya kuiweka ndani yetu, lakini nguvu ni yako. Sisi tunapeleka Injili, sisi tunaongea yale uliyotupatia, lakini maneno ni yako Bwana. Yazirishe ndani ya mioyo ya watoto wako, yazirishe ndani ya wale kuabudu kila kukicha, yazirishe katika wale wanaokufuatilia, yazirishe katika wale Baba wanaohitaji mapenzi yako. Asante, tuna imani utaanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi, kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Leo mada yetu ni huwezi kufa bila kuona baraka zako ama muujiza wako. Haleluya. Huwezi kufa, huwezi kufa, huwezi kupotea katika dunia hii bila kuona muujiza wako, bila kuona baraka zako, kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Mungu akubariki sana. Tusemapo neno hili, tunaona ndani yake kuna neno imani na uvumilivu. Mungu abariki sana. Tusemapo huwezi kufa, huwezi kuiaga dunia, huwezi kufunga macho bila kuona muujiza wako, bila kuona baraka zako, ndani yake kuna vitu vingi tunavyoviona. Ndani yake kuna vitu vingi ama vitu viwili ambavyo tunaweza kutaja. Kuna imani na uvumilivu. Maana Mkristo kama Mkristo kuna kitu ambacho anatembea nacho. Cha kwanza ni imani. Mkristo ambaye hana imani hawezi kuzirisha chochote, na imani huonekana kwa matendo, na hiyo imani itakufanya wewe uhesabiwe haki. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, kwa sababu Mungu amependa ukutana na ujumbe wake. Mungu ametaka leo ukumbane na yale mapenzi yake. Maana kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wameshindwa kuendelea kwa sababu wanaona Mungu anakawia, kwa sababu wanaona Mungu hawezi tena, kwa sababu wanaona kama Mungu amewapa kisogo, kwa sababu wanaona kwamba Mungu anawaona wamoja, lakini wao wamesaulika. Lakini leo ujumbe huu umekuja kukupa moyo, umekuja kukuinua pale uliposhuka, ili uweze kuwa na kiwango cha juu, uweze kumtegemea Mungu katika maisha yako, kwa sababu hakuna mwingine anayeweza zaidi ya Mungu. Mungu anaweza kila kitu. Mungu yuko kila wakati. Mungu yuko kila mahali. Mungu anaweza kila wakati. Haleluya. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Huwezi kufa, huwezi kufumba macho katika dunia hii bila kuona muujiza wako, bila kuona baraka zako. Cha msingi ni kutembea na imani. Cha msingi ni kuwa mvumilivu, kwa sababu tulio wengi tunategemea tukiahidiwa leo asubuhi, tunataka jioni tupokee. Walio wengi wanatazamia wakiahidiwa leo wapate kesho. Walio wengi wanatazamia wakiahidiwa leo wapate wiki ijayo. Ndiyo maana tumwachie Mungu afanye mapenzi yake, kwa sababu tunakaa tunampangia Mungu.
Wakati ni vitu ambavyo havistahili, wakati ni vitu ambavyo haviendi, wakati ni vitu ambavyo haviwezekani. Mungu awabariki sana. Mimi na wewe hatuwezi kumpangia Mungu. Mimi na wewe hatuwezi kumpangia Mungu nini cha kufanya, kwa sababu Mungu mwenyewe anajua ni nini alichokuahidi, na anajua kwa wakati gani, anajua kipindi gani kinakustahili. Mungu akubariki sana. Naomba leo ukutane na ujumbe huu na ushare kwa watu, simulia kwa watu wengine, uweze kuona matendo makuu ya Mungu. Tambua tumesoma Biblia katika Zaburi ya 118 mstari wa 7 inasema, sitakufa lakini nitakaa ili niweze kuyasimulia, nitaishi ili niweze kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Mungu ni mkuu, hakuna kama Mungu. Mungu ni wa kipekee. Mungu ni wa ajabu. Mawazo yake si mawazo yetu. Mawazo yangu mimi si mawazo ya Mungu. Mawazo, njia za Mungu si njia zangu. Ndio maana mimi naweza nikaona hiki kiko salama, lakini kwa Mungu anaona hakiko salama kwangu. Mungu anaweza akaona hiki ni cheupe, mimi naona chekundu. Kwa hiyo anavyoona Mungu sio ninavyoona mimi, anavyoona Mungu sio unavyoona wewe. Mungu ana mitazamo yake ya kipekee ambayo iko tofauti na wanadamu. Mungu akubariki sana. Mungu akurehemu, Mungu anirehemu mpendwa, kwa sababu tunamchukiza Mungu kila kukicha, kwa sababu tunamchukiza Mungu, tunaifanya roho ya Mungu iwe na huzuni kwa sababu ya maisha yetu, kwa sababu ya kile tunachokiishi. Mungu anahuzunika kila wakati. Mungu anakuwa ana raha kwa maisha yetu, akitazama, akichunguza ndani ya mioyo yetu hakuna wema, akichunguza kuna ubaya, akichunguza hakuna kitu kilicho salama. Lakini bado anaendelea kutupenda, lakini bado anatuita, lakini Mungu anataka tuwe wa kwake. Haleluya. Mungu akubariki sana mpendwa. Tambua leo umekutana na ujumbe wa wakati. Huu ni ujumbe wa wakati wako. Neno la Mungu linasema kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina majira yake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kufanya lile na kuna wakati wa kuacha hili. Kuna wakati wa kila jambo. Huwezi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Mungu anapingana na hilo. Lakini tulio wengi wanadamu tunataka tufanye mambo chungu mzima kwa siku moja, mambo chungu mzima yafanyike kwa wakati mmoja, mambo ya maisha yako yote yatendeke wiki hii, mambo ya kile unachokitarajia yafanyike leo tu, wakati si kweli, wakati si kweli, wakati si kweli. Neno la Mungu haliwezi kujipinga. Neno la Mungu haliwezi kujipinga. Neno la Mungu linasema kila kitu na wakati wake, na ni amina hivyo asema Bwana. Haleluya. Neno la Mungu linasema sitokufa, nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Kuna wakati ndugu yangu utapitia majaribu. Kuna wakati ndugu yangu utakumbana na vitu ndivyo sivyo. Kuna wakati ndugu yangu utakuwa ni mtu unatamani kufa, lakini utakiwi kutamani kufa, lakini utakiwi kuchoka na kile kinachokusibu. Soma Zaburi ya 118 mstari wa 7 inasema, nitaishi sitakufa ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Maana baada ya ushindi kuna matendo makuu ya Mungu utakayoyaona. Haleluya. Unahitajika wewe kuyashuhudia kwa watu, kwa wana wa Mungu, kwa binti za Mungu. Huo utakuwa ushuhuda, na huo ushuhuda una nia moja ya kuwatia wengine moyo, ya kuwatia na kuwainua wengine ambao wanaweza kukata tamaa kutokana na lile lile jambo ambalo wewe umetendewa na wao wamelipitia, lakini kwa sababu wameshuhudia, ni kwa sababu wameona na kusikia ushuhuda wako, watatiwa moyo na kuendelea kuvumilia katika hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anatupenda. Mtu huwezi kutegemea leo, mtu huwezi kuahidiwa leo, na ukategemea kupokea leo. Maana Mungu ana njia nyingi za kumwonyesha mtu kile ambacho unachokitarajia. Mungu hafichi. Mungu anaonyesha kile anachotaka katika njia ya ndoto, katika njia mbalimbali ya mawazo, kupitia dhamira. Mungu anaonyesha vitu vingi. Mungu anaonyesha na vifunua kwa wewe unayemtegemea. Unaweza ukaota umepewa kitu usingizini. Unaweza ukaota umeponywa ugonjwa ambao unakusibu. Unaweza ukaota umepata watoto. Unaweza ukaota umekuwa tajiri. Unaweza ukaota umejenga nyumba. Simaanishi kwamba kila ndoto unayoiota umeiota kwa sababu Mungu amekupa uione. Hapana. Kuna ndoto zingine ni mawazo. Kuna ndoto zingine ni kile unachokiwaza wewe. Lakini kuna ndoto ambazo Mungu amezitumia njia hiyo, ametumia njia hiyo kwa ajili ya kukutia moyo, kwa ajili ya kukupa picha ambayo unaitarajia na ambayo itatokea baadaye. Mungu akubariki sana. Na ndiyo maana baada ya kukaa katika kutegemea Mungu, katika hali ya kutarajia baraka zako kutoka kwa Mungu, kuna jambo au kuna neno linaloitwa imani na kuna neno linaloitwa uvumilivu. Haya mambo yanatakiwa yawe ndani yako, kwa sababu yakitoweka haya mambo, huwezi kufanya lolote. Huwezi kumcha Mungu, utamchukia Mungu na kuona Mungu anawafanyia wengine vizuri, lakini kwako ni sawa sawa na bure, lakini kwako ni kama hakuoni vile. Utamlaumu Mungu. Utaona Mungu anafanya upendeleo. Utaona Mungu sio Mungu mwema. Utampa majina mengi. Lakini ni kwa sababu wewe umekwama katika hali ya kiroho. Umekwama katika hali ya kiroho, ndipo utamwona Mungu yeye sio mkamilifu. Ndipo utamwona Mungu ana upendeleo. Ndipo utamwona Mungu hakuoni tena. Wakati Mungu hakuna jambo linalopita silioni. Maana neno linasema yeye yupo kila mahali. Yeye anaona kila kitu, hasinzii wala halali kwa ajili yako wewe. Haleluya. Mungu akubariki sana. Huwezi kufa kabla ya siku yako. Ndugu yangu, kuna watu wengi katika maisha ya kawaida wana mitazamo ambayo inawapelekea kuwaza mawazo yao, hisia na misisimko katika maisha yao. Huwezi kufa kabla ya siku yako. Ina maana moja tu ambayo inasema hivi: kila kitu tunachokipitia katika maisha yetu kimewekwa katika utaratibu. Ina maana ni kama sinema, ni kama filamu, ni kama historia. Mtu anapozaliwa si kwamba ni bahati mbaya. Mtu anazaliwa kwa sababu ni mpango wa Mungu. Unapoishi na kukua kutoka utotoni kuja ukubwani, Mungu ameyachora maisha yako. Utakufa na miaka fulani, utakufa na miaka kadha wa kadha, utakufa na umri fulani, utapitia haya na haya, utapitia haya na yale. Si kwamba yote unayoyapitia leo ni bahati mbaya. Si kwamba yote unayoyapitia leo yamekuja kwa wakati, yamewahi ama yamechelewa. Hapana. Mungu aliyechora katika maisha yako ni lazima uyapitie. Mungu akubariki sana. Mungu ameruhusu wewe uzaliwe, lakini katika maisha yako anayaona wewe mwisho wako ni miaka 50.
Umeanza kupata mitihani ukiwa na miaka 30. Unafikiri unaweza ukafa kabla ya miaka 50? Jibu ni hapana. Kwa sababu katika kalenda ya Mungu, Mungu anaona wewe una miaka 50 ndiyo mwisho wako. Lakini katika mazingira unayopitia unaona kifo kiko mbele yako. Katika magumu, katika shida unazopitia, unaona kaburi mbele yako. Unaanza kuogopa. Unaanza kuona kwamba sielewi. Unaanza kuhisi kifo. Unaanza kuona watu hawakupendi. Unaanza kuogopa. Unakuwa mwoga. Unaona kabisa Mungu hayupo. Lakini leo nakuhakikishia na kuambia kwamba maisha yako sio bahati mbaya. Maisha yako Mungu anayaona. Maisha yako ni kwa sababu Mungu anatazama katika kalenda yake, wewe kifo bado. Hata kama unapitia wakati gani, hata kama unapitia mambo gani, lakini ujue kwamba kifo kwako bado, kwa sababu sio wakati wake. Mungu akubariki sana. Huwezi kufa kabla ya siku yako. Huwezi kuwahi, huwezi kuchelewa baada ya siku yako. Huwezi kuchelewa. Mungu amepanga kila kitu, kina utaratibu wake. Naomba tusome Mhubiri. Naomba tusome katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya 17. Oh, samahani. Takuwa nimeandika vibaya hapa. Mhubiri ile andiko nitakuwa nimeliandika vibaya, samahani sana. Andiko hili linaonyesha ni kwamba mwanadamu anaweza akajiingiza katika upumbavu. Anaweza akawa ni mtu ambaye hampendi Mungu, hamchi Mungu, akafikiria kwamba katika upumbavu wake, akafikiria kwamba kifo kinakuja kabla ya wakati wake, wakati si kweli. Kifo hakiji kabla ya wakati wake. Maandiko haya tunayasoma kulingana na somo letu linaongelea nini. Somo letu, nikikumbusha tena, linasema kwamba huwezi kufa kabla hujaona muujiza wako. Huwezi kufa kabla hujaona baraka zako. Hata ugongwe na gari, hata ukitumbukia kwenye shimo la mita ngapi sijui, hata ukipata ajali ya ndege, huwezi kufa. Huwezi kufa kamwe. Haleluya. Wengine hawaamini. Nasema huwezi kufa kamwe hujaona muujiza wako, hujaona baraka zako ambazo Mungu ameweka kwa ajili yako. Najua una shida hapo ulipo. Najua una matatizo. Najua unahitaji vitu fulani katika maisha yako. Lakini tambua, ukimwamini Mungu na ukiwa mvumilivu katika kusubiri kile ulichoahidiwa na Mungu, amini, huwezi kufa. Huwezi kufa bila kuona baraka zako. Huwezi kufa bila kuona muujiza wako. Haleluya. Sema amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mpendwa. Tunaendelea. Tukiangalia historia za Biblia, tunakuja kuona mpendwa, kuna baba yetu wa imani aitwaye Ibrahimu.
Ibrahimu aliishi katika ulimwengu miaka mingi sana, lakini alikuwa hana mtoto. Alipoishi katika ulimwengu huu akiwa hana mtoto, matarajio yake ni kwamba angepata mtoto. Matarajio yake ni kwamba siku ikifika atapata mtoto. Mungu alimtembelea. Baada ya Ibrahimu kutembelewa, aliahidiwa na Mungu kwamba katika majira fulani, katika majira fulani, wewe Ibrahimu utakuwa na mwana. Ibrahimu akitazama umri wake, Ibrahimu akiangalia mke wake, anaona ni kitu ambacho haiwezekani. Lakini kwa sababu Mungu amesema, hii ni amina. Kwa sababu alichokitamka Mungu ni lazima kitimie. Ibrahimu aliitwa baba wa imani kwa sababu alidhihirisha imani katika matendo. Ibrahimu alisubiri ahadi ambayo aliahidiwa imeshapita miaka 25. Ibrahimu alisubiria miaka 25 ili aje kuona muujiza wake ama baraka zake ambazo aliahidiwa na Mungu. Mwisho wa siku Mungu alitenda muujiza, akazaliwa Isaka. Haleluya! Mwisho wa siku Mungu alitenda muujiza, akazaliwa Isaka, mtoto ambaye aliahidiwa, mtoto ambaye alisema kupitia huyu utaujaza ulimwengu, utakuwa na wana, utakuwa na mabinti kama michanga ya bahari, na hii ndiyo baraka yako. Haleluya! Ibrahimu aliendelea kuvumilia. Ibrahimu aliendelea kuvumilia. Kuna vitu vilitokea, lakini ahadi ya Mungu ilishia kutimia, kwa sababu kuna mapenzi ya kuruhusiwa na kuna mapenzi makamilifu ya Mungu. Mapenzi ya kuruhusiwa ni mapenzi ambayo Mungu baada ya kupenya yale yaliyo makamilifu ya Mungu, Mungu akayabariki pia hata hayo, kwa sababu ni mapenzi ambayo yametokea, ambayo yamepenya mapenzi makamilifu. Na mapenzi makamilifu ni kwamba muda ambao uliahidiwa na Mungu ni ule ule ambao unatakiwa kusubiri muujiza wako. Hayo ndiyo mapenzi makamilifu. Ibrahimu asingekufa, Ibrahimu asingeiaga dunia, Ibrahimu asingetetereka, Ibrahimu asingekata tamaa, kwa sababu aliahidiwa na akapewa na muda. Katika wakati kama huu wewe utapata mwana, na atakaye kuzalia si mwingine, atakuwa mke wako huyu bibi kizee ambaye ni Sara. Mungu akubariki sana. Ibrahimu kwa kudhihirisha imani aliombwa atoe sadaka mwanawe wa pekee baada ya kumzaa, baada ya baraka za Mungu kuzishuhudia, baada ya muujiza kuona, Mungu anamuomba amtolee mwanaye wa pekee. Ibrahimu bila kusita, kwa kudhihirisha imani, akijua kwamba mtoto huyu nilipewa na Mungu, hata kama nikimtolea leo ana uwezo wa kurejesha mwingine. Ibrahimu alimchukua mwana wake na kwenda kumweka madhabahuni kwa ajili ya kutoa sadaka. Mungu akubariki sana. Imani ni silaha kubwa. Imani itakufanya wewe uhesabiwe haki. Huwezi kushuhudia lolote, huwezi kutarajia lolote kama una imani na uvumilivu ndani yako. Maana imani itakufanya uamini hata kama hujaona, unahisi tayari umepokea. Na uvumilivu utakufanya upitie mengi, maana kuna milima na mabonde ambayo utatakiwa kupitia yaweze kukufikisha salama. Mungu akubariki sana. Tunachukua mfano wa Musa.
Musa alivyozaliwa kulikuwa kuna amri, kulikuwa kuna sheria iliyotolewa na Farao, ambao wana wote wa kiume ambao walizaliwa kipindi kile walilazimishwa watafute ili waweze kuuawa. Lakini kwa sababu wakati wa Musa ulikuwa bado haujafika, Musa alichukuliwa na binti Farao akamhifadhi mahali ili aweze kuwa mama yake wa kufikia. Huyo ndiye aliyemlea mpaka Musa akafika, akawa mkubwa, mpaka akaja kufanya kile ambacho ulikuwa ni mpango wa Mungu. Musa aliokotwa akiwa amewekwa juu ya maji. Musa aliokotwa. Hivi tungejiuliza mimi na wewe, kwa hali ya kawaida Musa asingezurika na kitu chochote. Musa asingekunywa hata maji. Musa kwa nini hajatokewa na kitu kibaya chochote katika maisha yake? Wakati alifanya kutupwa tu, akawekwa juu ya maji, na maji ambayo yalikuwa yanateremka, maji ya mto, lakini Musa hakuwa ambaye angekufa kabla ya wakati wake, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na yeye. Ndiyo maana nakuambia leo, ndugu yangu unayeniangalia, ndugu yangu unayenisikia, Mungu ana mpango na wewe. Ndugu yangu unayenifuatilia, ndugu yangu unayenisikia, Mungu ana mpango na wewe. Hata kama unapitia shida gani, hata kama unapitia magumu gani, hata kama unatarajia kupokea jambo fulani, uwe na imani na uvumilivu. Huwezi kufa kabla ya muujiza wako. Usiogope kifo. Huwezi kufumba macho kabla hujaona muujiza wako, kabla hujaona baraka zako. Haleluya! Mungu anakupenda sana. Mungu atakubariki kwa sababu una imani na uvumilivu ndani yako. Musa asingekufa kabla ya wakati wake. Musa asingekufa kwa sababu Mungu aliona Musa ataishi miaka mingapi. Kwa hiyo hata kama angepitia mangapi, hata kama angeona kifo kwa macho yake, hakuna ambaye angemzuru Musa, kwa sababu Mungu alishaona kabla ya hilo kutokea. Mungu alishaona kabla ya hayo mengine kutokea. Musa aliwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri na kuwapeleka Kanaani, hata kama yeye hajafika. Lakini Musa ndiye aliyepewa mpango, Musa ndiye aliyepewa mamlaka, Musa ndiye aliyepewa mission ya kuwatoa watoto wa Israeli Misri na kuwapeleka Kanaani. Mungu akubariki sana. Tunaendelea. Hata kama unapitia hatari ya kifo, hata kama unapitia hatari ya namna gani, unajua kuna mambo mengi katika maisha yetu ya leo. Leo hii kuna ndoa nyingi ambazo zinaishi kwa sababu ya watoto. Isingelikuwa watoto, hiyo ndoa ingekufa mapema. Hiyo ni hatari kubwa sana. Naomba nikusaidie jambo moja leo. Mtu anapompenda mke wake, anampenda akiwa binti, hana mtoto hata mmoja. Na anapompenda yule mke wake, hana mtoto hata mmoja, anampenda mapenzi ya kweli. Wanafunga ndoa, Mungu anaibariki ile ndoa wakiwa wana mtoto hata mmoja. Lakini wakija kwenye ndoa, wanakaa mwaka mmoja, miaka miwili hawana mtoto, familia inaanza kuongea, majirani wanaanza kuongea, marafiki wanaanza kuongea, ndugu na dada wanaanza kuongea. Kwa nini asizae? Kwa nini wamekawia? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini kwao tu? Inawezekana kuna wamoja wanaanza kujaribisha hata nje ili waweze kujaribisha bahati yao, kwa sababu wanaishi ndani hapaendeki, kwa sababu wanaishi ndani hapaeleweki. Mwanamume anaenda nje, Anatafuta wanawake kwa ajili ya kujaribisha bahati yake. Mwanamke naye anajitupa upande wake, anatafuta mabwana kwa ajili ya kujaribisha bahati yake. Swali linakuja, watu wao waliulizwa, kwa nini mnaoana? Wakasema tunapendana. Lakini je, leo tunaona watu baada ya kuoana kwa upendo wameanza kukosesha, yaani upendo umetoweka ndani yao kwa ajili ya kukosa mtoto. Ni jambo la hatari sana. Tambua kwamba hamkupendana kwa ajili ya mtoto, hamkupendana kwa ajili ya jambo lolote. Mlipendana kwa sababu mliridhiana, na baada ya kuridhiana mkaamua kuishi pamoja. Watoto ni matokeo ya baraka, baraka kutoka kwa Mungu. Hakuna anayemtengeneza mtoto, hakuna anayemnunua mtoto. Mtoto anatoka kwa Mungu. Ni baraka ya baada ya ndoa, kwa sababu mlioana katika misingi ya kimungu. Mungu anabariki. Haleluya. Ndoa nyingi leo tumezishuhudia zipo kwa sababu wamezaa watoto, lakini wasingezaa watoto zisingestahimili, zingekuwa ni ndoa historia. Leo tungekuwa tunazisimulia, lakini zingeshakufa. Ukikutana na ujumbe huu utakusaidia kuelewa kwa nini unaoa. Unaoa kwa sababu umempenda mke wako. Hauoi kwa sababu yeye ana watoto. Haumuoi kwa sababu yeye ana mali. Humuoi kwa sababu ana vingapi. Umemuoa kwa sababu ulimpenda. Kwa hiyo unatakiwa kumpenda hata kama asikuzalie watoto, hata kama akikuzalia watoto unalazimika kumpenda hivyo hivyo. Maana Mungu anayetoa watoto ndiye Mungu anayewashuhudia watu ambao hawana watoto. Kwa sababu kuna watu wameumbwa katika dunia hii hawatokuwa na watoto. Si dhambi. Kuna watu wameumbwa kwa sababu wasiwe na watoto tu, lakini wameumbwa kwa sababu zingine. Na mtu kama huyu wewe huwezi kumjua. Na mtu kama huyu wewe usimlaumu. Na mtu kama huyu wewe usimlaumu Mungu, kwa sababu Mungu anajua kwa nini yeye alimfanya hivyo. Kwa hiyo ndoa isijengwe kwa misingi ya lazima mtoto apatikane. Ndoa isijengwe kwa misingi lazima mtoto ama watoto ndio wanaoweza kuijenga ndoa. Ndoa inaijengwa kwa imani, ndoa inajengwa kwa upendo. Mume anampenda mke wake, ndipo hapo ndoa inapatikana. Mwanamke anatii, mwanamke anajitiisha kwa mumewe. Haleluya. Usimwache mke wako kwa sababu hazai. Na kushauri ndugu yangu, wewe unayenisikia leo, wewe utakayenifuatilia leo, Mungu anakupenda sana. Na Mungu anataka ukutane na ujumbe huu ili uweze kukusaidia wewe hata jirani yako. Usimwache mke wako kwa sababu hazai. Ulivyompenda alikuwa hana mtoto hata mmoja. Leo upendo umetoweka kwa sababu hana mtoto. Kumbuka mada yetu ni kwamba hata kama leo hana mtoto, lakini tambua kesho muujiza wako upo. Usichoke kuvumilia katika kile Mungu amekuahidi. Huwezi kufa, usikate tamaa. Kuwa na imani na uvumilivu. Mungu atakufanyia makuu. Haleluya. Na utaona makuu ya Mungu. Barikiwa na ujumbe huu. Share kwa ndugu na dada popote walipo katika ulimwengu mzima, ili ujumbe wa Mungu uweze kuwafikia watu kwa wakati, na Mungu atawabariki. Haleluya. Asanteni sana. Tukutane kwa mafundisho yajayo. Mungu awabariki. Amina. Maisha mafupi Ya huku dunia yanayofanana na chombo gizani, twapita katika hatari na pepo. Maneno ya Mungu ni nuru gizani, ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na huko hatuta kumbuka safari, ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na huko hatuta.